Sasa ndio tunawasili kwenye bonge la shule ya sekondari ya wasichana, bonge la shule bwana wani, shule ya sekondari ya mabinti. Cheki bwana wane vibe ya wanafunzi, cheki vibe ya wanafunzi bwana wane. Hapa ndio Siha, kama ambavyo unaona wanawane, wanafunzi wako na vibe ya kutosha. Ay, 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 ay. Cheki vibe ya namna hii, cheki raha. Asa angalieni, angalia ndio raha. Nipe. Maji na Samia. Oya, oya, oya. Kweli, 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 kweli Samia. We! Na waulize hivi, wangapi kwanza wana furaha tumekuja shuleni kwao? We! Na wauliza hivi, wangapi wanampenda Dr. Samia Suluhu Hassan? Nauliza tena, wangapi wanatamani na wenyewe wakikuwa wawe marais kama Samia? Hey! Sasa Mheshimiwa Rais, angalia vile mabinti ambao umewajengea shule kali walivyo na furaha, wana enjoy, wanasikia vizuri, wanasikia raha. Na mimi mtalii wa ndani live nimekuja bwana wale kuja shule hatari. Samia oyo!
Kwa majina naitwa Evodia William Munuo, natokea Manyara. Nimefurahi kuja kusoma shule hii ya Kilimanjaro Girls.
Ah, wewe unatokea Manyara?
Ndio.
Kwa hiyo kumbe hapa kuna wanafunzi wanatoka maeneo nje ya Siha. Ndio. Kwa hiyo umetoka Manyara.
Ndio.
Ukaja kusoma hapa.
Ndio.
So una neno gani la kumwambia Daktari Samia Suluhu Hassan?
Tunamwambia Mama Samia aendelee kutupa vipaumbele watoto wa kike ili tupate elimu.
Wow! Uzuri wa rais tuliye naye ni msikivu, na jambo hili linachukuliwa kutoka kwa Evodia litakuja kupigwa hapa. Tuko na hela ya kutosha. Kwanza Samia ana mzigo wa kutosha. Umeelewa?
Naitwa Recho Richard Tarimo.
Recho Tarimo. Umetokea wapi Recho?
Dar es Salaam.
Da! Umekuja kusoma Siha?
Kwa majina naitwa Aneti Asheri Claudi, nimetokea Manda mkoa wa Songwe.
Umetokea Manda mkoa wa Songwe?
Yes.
Songwe iliyoko mbele ya Mbeya?
Yes.
Hey, habari za safari, hebu nipe mkono. Hongera kwa safari. Na wanafunzi wenye mahitaji maalum na wenyewe wanapiga kitabu. Na hii iwe fundisho kwa ajili ya wazazi ambao wana watoto wana mahitaji maalum na mnafikiri hawapaswi kuwepo shuleni. Wanafunzi hao wako darasani na wanapiga kitabu vizuri. Girls! Yes! Girls, girls! Yes, yes! Girls, girls, girls! Yes, yes, yes! Hii ni shule bwana ambayo hadi wanafunzi wenye mahitaji maalum Dr. Samia Suluhu Hassan anawapa upendeleo. Sasa nataka kuona anasemaje kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye hawezi kuzungumza lakini anaweza kuandika, ndio maana yuko shuleni na mimi niko hapa kwa ajili ya kukisoma kile ambacho anamwandikia Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pokea message kutoka kwa binti mzuri anaitwa nani jina lake? Amina. Amina yuko hapa, tusikilize. Amina amemwandikia ujumbe Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye amesema mimi kuongea siwezi, lakini nipeni peni na karatasi niandike ujumbe wangu wa kumwambia Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kaandika hapa, mwanafunzi mwenzie anatusomea. Haya, kaandikaje?
Amina amesema anampa asante kwa kututengenezea shule nzuri. Mungu amjalie maisha marefu.
Makofi kwa Amina. Umeona? Haya, na mimi ngoja niyapitie haya maandishi ya Amina. Amesema kwanza nampa asante kwa kututengenezea shule kwenye nzuri, ameweka na tu mkono tu hivi nzuri, unaona? Alafu akasema Mungu amjalie Maisha marefu. Mtu anaye angalia kwanza, nataka kukuonyesha handwriting ya Amina. Cheki anavyokuandikia mwandiko mtamu.
Kwa majina naitwa Devota Mbise. Ile jengo pale ni bwalo la chakula.
Lile ni bwalo la chakula?
Bwalo la chakula la kidigitali. Ndio.
La kidigitali?
La kidigitali.
Kwa nini unasema ni la kidigitali?
Kwa sababu lina vyoo ndani.
Ha.
Ndio.
Lina vyoo? Yaani tukiondoka hapa tunaenda na wewe. Usije ukasema kitu ambacho ukifika pale hatuvioni.
Lina baadhi ya ofisi ndani. Ndio. Ni kubwa na ni zuri la kusomea pamoja na la kulia chakula comfortable.
Kwa hiyo hivi hao wanafunzi kama wote mnaweza kutosha mle?
Tunatosha na kuna nafasi ya wazazi hata wote kukaa hapa.
Eh?
Asante, naitwa Mwalimu Mariana Dennis Msangi.
Ndio.
Ni mkuu wa shule kwa sasa Kilimanjaro Girls.
Hongera.
Tunafurahi umetutembelea.
Asante sana.
Tulikuwa tunaishia kuona mitandaoni. Leo tumekuona live.
Si ndio? Live, yani live.
Tunashukuru.
Changamoto ya mabweni mengi ni vitanda, mnavyo au wanalala chini?
Tunavyo vitanda.
Kwa hiyo hao watu wanalala vitandani.
Kila mtu cha kwake.
Kila mtu cha kwake. Na ni kitanda au kakitanda? Kitanda. Yaani kwamba hata usiku ukiota ndoto unageuka uanguke. Safi sana. Na kuna watu wanatuangalia sasa hivi wanapiga hesabu kuja kusoma hapa, wanajua hiyo ada yake. Yaani wazazi wanajua hawatatoboa. Unafikiri wanaweza kuwaleta watoto wao hapa?
Kwa kweli cha kushukuru zaidi ni kwamba Rais anatupatia mahitaji yote pamoja na chakula na kila kitu. Kwa hiyo kidato cha tano wanalipa tu 80,000.
We.
Lakini kidato cha kwanza na cha pili hawalipi kabisa. Na wanakula vizuri.
Hawalipi kabisa? Ya, hamlipi kabisa? Yaani mnalipa sifuri. Na mnakula wali kuku? Ah, Samia jamani, rais, mbona kama hivyo kweli? Hebu imagine hawalipi hata 100, lakini hata wao wanakwambia leo ni siku ya wali kuku. Yaani Daktari Samia Suluhu Hassan anaruhusu mabinti wasome elimu nzuri, shule kali, walale pazuri, alafu wale free. Ah, heshima kubwa. Yaani chakula kinakuwa na matunda? Ndio. Hey, moja ya mambo matamu ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameyafanya hapa kwenye shule ya Kilimanjaro Girls ni pamoja na nyumba kali kwa ajili ya walimu. Unaweza ukaona vinyumba vikali, slide window, tiles, ukiingia humo ndani ndio balaa, vimaji vya moto, vya baridi, nini, walimu wanakaa hapa. Ile pale ya mkuu, hizi hapa za walimu wengine, maisha yamekuwa salama kabisa. Nini kinachofanyika hapa? Kinachofanyika hapa ni kuhakikisha wanafunzi na walimu wanafanya kazi kwenye mazingira bora kabisa. Jamani, mmezipenda nyumba za walimu hamjazipenda? Tumezipenda. Mmezielewa hamjazielewa? Tumezielewa. Samia oyo! Twenzetu mwanawane, twenzetu mwanawane. Sasa tuna nani? Alo nani? Twende jamani. Tunamkimbiza huyo. Twende, twende, twende. Twende, twende. Oyo, oyo, oyo. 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 Bana, kama ambavyo unaona chuma ya mtalii wa ndani, huu ni mkoa wa Kilimanjaro. Tuko hapa mwanawane, tunakuonyesha mandhari nzuri, kazi nzuri ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameifanya hapa. Hatari sana, chuma ya mtalii wa ndani inaondoka kama ifuatavyo.
Huyu ni mtalii wa ndani.